Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Tuzungumzie nusu fainali ya Ndondo Cup ya pili ambayo imekutanisha Madenge na Makuburi, mchezo ambao umemalizika kwa Madenge kutinga katika hatua ya fainali. Wewe kama mchambuzi wa michezo mkongwe wa muda mrefu, unazungumziaje tathmini ya mchezo wa leo?
Of course ilikuwa mechi nzuri, mechi nzuri. Tumeshuhudia ushindani zaidi katika safu ya midfield. Ya alikuwa anapenda quality ya Paul Maona katika safu ya midfield, lakini pia Suleiman Bwenzi kutoka upande wa Madenge ilikuwa ya kwenye quality kubwa sana, na wengine ambao majina yao wengine sijawashika, lakini kwa ujumla wake nafikiri Madenge walikuwa wako bora, sio tu katika mechi hii, mechi zao kadhaa ambazo wanacheza. Unajua hao ndio mabingwa watetezi. Ya cream yao haijabadilika sana msimu huu, wameendeleza pale pale ambapo walikuwa wameishia msimu uliopita. Walikuwa na mechi nzuri leo, wametengeneza nafasi nyingi, wamefunga mabao mawili mazuri. Bao la pili ndio lilikuwa zuri zaidi, ile free kick ambayo imepigwa kwenda wavuni moja kwa moja. Ilikuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu hata Makuburi na wenyewe pia walikuwa wanaenda kwa Madenge pia wana create chances but hawakuweza kuzitumia vizuri na wapinzani wakafanikiwa kushinda kwa maana ya Madenge. Tunatarajia kuona fainali nzuri.
Pengine ni mashindano ya aina gani, kana kwamba imekuwa ni ngumu sana bingwa kujirudia mara mbili? Pengine huu ndio ugumu ndio tunaoshuhudia kama vile ligi mbalimbali kama Serie A, Spanish La Liga na kwingineko.
Inawezekana tukashuhudia bingwa akatokea mwingine kwa sababu bado haijaisha, lakini Madenge wana nafasi pia kwa sababu wana kikosi kizuri, timu ambayo imekuwa ina nguvu ya energy ile kwa maana ya kumaliza mechi. Uone kama wanakata pumzi kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo kwa kriteria hizo na supporters ambao wanakuwa nao, ni timu ambayo imekuwa na mashabiki wengi. Mechi ikiisha, unaona kuna dogo mmoja anabeba kispika hivi anaimba kwa nguvu, inahamasisha watu, wanapenda, wanaipa support timu. So inawezekana akabeba. Swala la kujirudia ni football. Football hakuna maajabu ambayo hatujawahi kuyaona, na hata Madenge wakifanya hivyo haimaanishi kwamba wao ndo wa kwanza duniani kufanya hivyo kwenye tournament za namna hii. Hiyo itakuwa tu mwendelezo, lakini wana kibarua. Kitu kizuri kwamba wameshaingia finali, ila kwenye finali huko ni kesi nyingine. Wanacheza na
Wanacheza na Kibangu Rangers.
Kibangu, yes, ya Kibangu Rangers kutoka Ubungo, ya Kibangu Rangers ambao jana walimfunga
Walifunga Temeke Manispaa
Temeke Manispaa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Yeah. So itakuwa mechi ngumu. Madenge hao kutoka Magomeni wamkutana na watoto wa Ubungo, na niliwasikia Makuburi hapa, Makuburi na wenyewe si Ubungo. Makuburi wanawaambia mashabiki wa Madenge kwamba sisi tunaenda kuungana na Kibangu, yes, kwa ajili ya hiyo mechi.
pamoja na ninyi.
So itakuwa mechi nzuri sana finali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.